Ukishasoma elimu hii unafaidika nini? Sawa? Ndio anasema wafaidatuhu,
Wa faidatuhu, na faida yake,
na faida yake, takhliyatul qalbi anil aghyari,
takhliyatul qalbi anil aghyari,
takhliyatul qalbi anil aghyari,
takhliyatul qalbi anil aghyari,
kuusafisha moyo kutokana na vyoyo.
kuusafisha moyo kutokana na vyoyo,
Kuusafisha moyo kutokana na vyoyo.
kuusafisha moyo kutokana na vyoyo.
Unajua vyoyo ni jamu ya ghira, zile mbaya mbaya, ndo roho mbaya, husda, yale tuliyotaja yote hapa yanaitwa aghyari. Sawa eh? Kwa hiyo tunaita vyoyo. Sawa. Watahliyatuhu,
Wa takhliyatuhu,
na kuupamba huo moyo,
na kuupamba huo moyo,
bimushahadati lmalikil jabbari,
bimushahadati lmaliki ljabbari,
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu.
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu,
Bimushahadati lmalikil jabbari,
bimushahadati lmaliki ljabbari,
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu.
kumshuhudia mfalme mwenye nguvu.
Maanake moyo wako utausafisha kutokana na aghyari, lakini utakuwa umeupamba masaa yote unamuona nani? Almalikul Jabbari, ambaye ni nani? Kwa hiyo mtu mwenye tasawufu ya kisawasawa, moyo wake hauna takataka na moyo wake wakati wote unamwilika Mungu. Ilmu mbaya hiyo, ilmu inayokupeleka kwa Mwenyezi Mungu na kuusafisha na matakataka ni ilmu bida.
Nzuri.
Bwege wewe. Sawa. Wadhalika,
Wadhalika, na hilo,
na hilo lipi? Ilo takhliyatul qalbi alghiyari wa tahliyatuhu bimushahadati almalikil jabbari, hilo sawa eh? Sababun lilwusuli ila Allahi, sababun
sababun lilwusuli ila Allah,
ni sababu ya kufika kwa Mungu.
sababu ya kufika kwa Mungu,
Walistighnai amma siwahu,
walistighnai amma siwahu,
na kujitosha kwa asiyokuwa yeye.
na kujitosha kwa sio yeye.
Ndio yale ninayosema, kujitosha, tosha, sha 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 sha, sio kujitosa, kujitosha. Yani unastaghni katika haja zako, katika ufanyaji wako, we unastaghni amma siwallah. Yani ukiwa unasoma, unasoma kwa ajili ya Allah, husomi kwa ajili ya chochote. Ukiwa unatoa sadaka, unatoa kwa ajili ya Allah, utoi kwa ajili ya chochote. Ile ndio al-istighnau. Ukilala.